Amu TV, the stories behind the scenes.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا يا عباد الله أنه ليس لك من مالك إلا ما أنفقت فأبقيت. قال تعالى: وما تنفقوا من خير تجدوه عند الله. وقد حث الله سبحانه الخلق على مسارعة بالنفقة قبل أن يحضر الأجل. قال تعالى: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. وطمأن الله العبد بعدم نقصان ماله إذا تصدق العبد منه. قال تعالى: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. فهذا وعد من الله بالإنفاق على من أنفق في سبيل الله، والله تبارك وتعالى لا يخلف وعده. ومن فوائد الصدقة أنه سبب من أسباب شفاء المرضى، لقوله صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Leo insha Allahu wa taala, mada ya khutba yetu itakuwa ni kuhusu fadla za kutoa sadaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake aiwao mwenyewe, katika jamii yoyote kuna watu tabaka mbalimbali, aghlabi tabaka tatu. Kuna tabaka ya watu wachache ambao ni wakwasi, wana mali ya kuwatosha na kuwazidi kwa masurufu yao ya kila siku ya kawaida, wana akiba kadhalika. Lao watokewa na lolote kwa wakati wowote waweza kuisimamia wenyewe bila shida. Hawa wapo katika kila jamii, wapo, japokuwa idadi yao huwa ni watu wachache aghlabi. Kisa kuna tabaka ya pili, ni tabaka ya watu ambao kwamba maisha yao ya kila siku hayawashindi, haja zao za kawaida waweza kuzitimiza, lakini wakitokewa na jambo la ziada huwa kwao katiti ni mtihani. Hili ni tabaka la pili, tabaka la katikati, na hawa ni pande kubwa pia. Tabaka la tatu ni watu wale ambao hawawezi hata zile haja zao za kidharura za kila siku kuweza kuzitimiza bila ya kutarajia kutiliwa pondo na wengine, na hawa ndio wengi katika mujtamaa. Na kwa kuwa Uislamu ni dini ambayo nidhamu yake ni ya kamil, sheria yake imeletwa kuwasilihi watu wote, si kuwasilihi hawa kutoa. Kwa hiyo katika Uislamu kuna fungu kubwa la kuhimizwa watu yula kutoa sadaka, bali zile za faradhi, mfano wa zaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu anatuambia innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin, mpaka mwisho wa aya. Mbali ya zaka, mbali ya yale matozo ya lazima ambao mtu takikana atoe hapo amefanya makosa fulani. Kwa mfano, mtu akimgilia mke wake mchana wa Ramadhani, kuna faini kubwa kupijwa, atoe kwa ajili ya maskini. Mtu akiapa yamini kisa akakhalifu yamini, kuna faini kubwa upijwa, kama vile kutuambia it'amu asharati masakin au kiswatuhum au siyamu thalathata ayyam. Mtu amekhalifu yamini, kuna matozo utoa kwa maslaha ya maskini, kama alivyotuambia Mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Lao mtu amemwambia mke wake lile neno la dhihar, anti alayya ka dhahri ummi, yani, na hili neno watu hulitezea sana. Mtu amwambia mke wake mimi kulala nawe kama kulala na mamangu, hilo ni kosa kubwa, na Mwenyezi Mungu amelizungumzia katika qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, amewekewa adhabu kubwa mtu afanya kitendo kama hiko. Zote hizi faradhi zimewekwa watu watoe fidia, watoe faini kwa maslaha ya wale wahitajio. Mwenyezi Mungu kila kitabu sema wapoe maskini, wapoe mali makhsus ni wale ambao wasioiweza, wasioweza kuikamilisha. Mbali na hiyo, kuna sadaka za tatawu'i, mtu kutoa tu ye mwenyewe kwa kupenda mwenyewe, na hili nalo limetiliwa mkazo mkubwa katika Uislamu. Na neno sadaka kwa maana ya kutoa sadaka kwenye Qur'ani limekuya mara 12, na limekaririka kwa sampuli mbalimbali. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani alituambia kuhusu swali hili, wama tunfiqu min khairin tajiduhu inda Allah, yeye amechukua dhamana, sema chochote mtakachokukitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu katika mali yake yenu, basi tajiduhu inda Allah, mtakwenda kukipata kwa Mwenyezi Mungu. Si ule uliompa, si ule alokusanya, wale hawana shauri yao watakalokufanya, lakini inda Allah akipotei chochote atakachokutoa kingi ama katiti. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Chochote utakachokutoa katika mali yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu mwenyewe ameweza kutoa shaka na wasiwasi kwa kutuambia kwamba tajiduhu inda Allah, mtakwenda kukidirika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kitakachokupotea. Kadhalika katika aya nyingine Mwenyezi Mungu alikuhimiza swali hili la utoaji, alituambia wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut, toani kile ambacho Mungu amewapa, kile ambacho Mungu amewaruzuku, chochote ulichokipata kwa njia yoyote, kwenda mbio na zishindo na kusumbuka, alokupa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau ukiangalia utakuta kuna watu enda mbio zaidi kuliko wewe, lakini hawana kitu. Wewe zishindo zako ni katiti kwa wengine wanazo. Kwa hiyo zote hizo ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mungu akatuambia waanfiqu, toani, toani mimma razaqnakum, katika zile, si zote lakini mimma, miongoni mwa zile ambazo tumewaruzuku. Mtoe wakati gani? Min qabli an yati ahadakumul maut, mupatilize Kabla mauti yasiwasimamia mkawa tena utatarika upija mayowe utataa fanye iye ni mpenyani ni mwatenyani, mapema toani, kwa sababu mtu hayui wakati gani mauti yatamhudhuria. Sasa akichelewa, basi kachelewa mpaka mauti yakawa hadhir. Fayaqul, kawatanena sasa, rabbi laula akhartani, hapo utatamba Mungu katiti la niongeza nami muda katiti tu nifanye hiye ila ajalin qarib, fa asaddaqa, nitoe sadaka. Mwenyewe amekwambia fanyani haraka. Sasa ukiakhirika akhirika, onesha mayuto utakayopata wakati huo. Ukichelewa utamwambia Mwenyezi Mungu laula akhartani ila ajalin qarib, niongeza nami hapo muda mchache tu. Kwa ajili gani? Fa asaddaqa, nipate kutoa sadaka, wa akun min as-salihin, niwe ni katika jumla ya wema. Yani ina maana kwamba watoaji wa sadaka ni katika jumla ya waja wema. Ndio huyu utaradhilia wakati kwamba fa saddaqa wa akun min as-salihin, nipate kutoa sadaka nami kama watu waliotoa, niwe ni katika wale ambao waja wema, niingie katika fungu la waja wema. Katika nyingine Mwenyezi Mungu anatuambia wama tunfiqu min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Watu wa binadamu kawaida wakati watafanya shaka, tatoa, lakini mimi bado niko ulimwenguni nahitaji na nazijana na kadha na kadha. Mwenyezi Mungu ametutoa mashikio taka kwa kutuambia wama tunfiqu min shay'in, chochote mtakachokukitoa, fahuwa, yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yukhlifuhu, huwapa badali yake. Hiyo ni ahadi. Wa huwa khairur raziqin, na Mwenyezi Mungu ndiye bora wa wenye kuruzuku. Yoyote ukamwona huwapa watu, lakini hakuna kumshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sadaka ni kitu ambacho katika Uislamu cha msingi na kimewekwa kwa lengo na shabaha maalum kwa kusudia wale watu ambao lazima kwenye kila mujtamai huwa wapo wapatikana hawa. Basi sasa maadamu hawana, sasa shauri yao, kwa nini wasiwe nacho? Hakuna katika Uislamu neno la shauri yao. Uislamu ulitangulia hizi nchi za kimagharibi ambazo sasa yao zina nidhamu yake ya kwamba mtu awe na kazi awe hana kazi, zile za msingi serikali yake itamdhaminia. Huu ndio mpango wa Uislamu. Wakati Uislamu ulikuwa uko kweli, una daula yake, kila ambao ni muhitaji alikisimamiwa na Baitul Mal, kila ambao ni muhitaji katika raia wa Kiislamu, hata wasiokuwa Waislamu, wale ahlul kitabi na wengineo ambao hum ahlu dhimma. Saidna Umar wakati mmoja alipambana na Yahudi mmoja, amekuwa mtu mzima, amekuwa haoni tena, udhalilishie. Akamwambia yule amir wa Baitul Mal, akamwambia huyu mwandikie kitu, lazima apate kila wakati, kila mwezi apate kama watu wengine, kwa sababu sisi yani Waislamu tumekula jizia yake, twalimtoza jizia. Kwa sababu kawaida kwenye Uislamu mtu ambao si Muislamu katika ahlul kitab aishio kwenye jamii za Kiislamu alikuwa na wajibu wa kutoa jizia, kitu fulani atowe mukabili wa daula kumpa himaya na kumwangalia na kumkubali kwamba yeye ni katika raia wa daula ile, ingawa dini yake si dini ya Uislamu. Halazimishwi kuwa Muislamu. Akibakia katika daula ya Kiislamu ahlan wa sahlan, lakini kama kawaida atakuwa akitoa. Na hizi nchi zote namna hiyo hiyo, kila nchi wendao hungii bila ya visa, kila nchi wendayo ukiketi utalipwa. Unataka kufanya kazi Kenya, wewe si Mkenya, itakubidi ulipe gharama za kuruhusiwa kufanya kazi. Ndio nidhamu iliyoko ulimwenguni. Katika Uislamu, wale ambao walikuwa si Waislamu waliokiishi katika jamii za Waislamu walikuwa wakitozwa jizia, na wakiwa wamekuwa wakongwe hawawezi tena, hawana nguvu tena, daula ya Kiislamu ilikiwapa masurufi yao. Sayyidina Umar akanena kwamba haitakuwa haki kiwa wakati wa afya yake twalipokea, twalikula jizia yake, na jizia alikuwa dirham 2 ama namna ya kutegemea pato la mtu. Na sasa yao sasa tumuate pu. Kwa hiyo yoyote ambao hasa hakuna tena mambo ya Baitul Mal, lakini jukumu la individual, watu binafsi, kila mmoja madam ni Muislamu na Mungu amemkundua kwa sampuli moja ama nyingine, ni jukumu lake amtie akilini ule asiokuwa nacho. Hapa kuna tofauti, kuna wasotaka kuwa nacho, kuna na wasokuwa nacho. Wasotaka kuwa nacho ni wale wapatao za kuwazidi, lakini zote huzimalizia kwenye anasa zao.
Hao hawafai, Mungu hakuwakosesha, nguvu za kiwiliwili imewapa, fursa za kufanya kazi wanazo, kazi hufanya, cha kupata hupata, lakini wenyewe wameamua mtindo wao wa maisha ni mtindo wa ubadhirifu. Hawa hawaambiwi hawana, si kweli kwamba hawana, ingawa ndio wengi hawa. Ukitakata ukewa sadaka huwa ndio mbio kukimbilia sadaka, ambao hawastahiki kwa hakika, hawastahiki kwa sababu wana namna ya kupata na hupata za kuwazidi wengine, lakini wenyewe wameamua maisha yao waishi ile sampuli waitakayo wenyewe. Na wako na wengi ambao kwamba hawana, wala si kwa khiari zao, kwa namna ya maisha na mazingara au mazingira waliopo, hawana namna ya kuweza, ima kwa umri, ima kwa uwe, ima kwa jinsia yake na kadhalika. Kwa hiyo sadaka ni namna hiyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia kuna baadhi ya aya za Qur'an zinazozungumzia fadhila na faida za sadaka nyingi. Miongoni mwa hizo, miongoni mwa fadhila za sadaka ama natija ya sadaka, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia dau marlakum bisadaqa, watibuni wawe wenu kwa kuwatolea sadaka. Mtu utaona kuna alaka gani baina ya sadaka na maradhi? Ipo, kwa sababu kuna baadhi ya maradhi wataalamu wa afya wote watainua mikono kwamba sisi haya yametushinda, hatuyahisi yametoka wapi, ni nini sababu zake. Kwa hivyo tumeinua mikono. Na kuna hikaya zisa kadha wa kadha zilizothubutu za zamani na za sasa, watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaafu maradhi yao kwa sababu tu ya sadaka. Yani kwa ufupi, nimesoma kisa cha mwanamke mmoja, baba na mama walikuwa na kijana chao umri takriban miaka 6. Ghafula, bila dalili zozote, bila ishara yote, kijana kapomoka kawa kigogo Saudia. Alikuwa katika mimi mitoto, ikabidi wale madaktari waambie mpeke Riyadh. Riyadh ni kama mtu kwa kutoka Amu kwenda Nairobi Kenyatta, yani kwamba ile hali imewashinda wale madaktari walioko pale. Akipekwa Riyadh, kaketi hospitali nyezi upita, hana dalili zozote, uko hai, pumzi unazo, lakini ni hako mathalan, hako kabisa, ni gogo tu. Mama yake wena siku hiyo ikawa ni Ramadhani, akatoka nyumbani kwenda kuzengea futari, yeye keti na mwanawe, kitoka yeye ungia mwingine, hawezi kumwacha peke yake. Alipokwenda kununua futari, wakati ndio nyumbani sasa ndiani, akapambana na mtu, ukimwangalia sura zake yule mtu, madhari yake huonesha ni muhitaji, ni fukara yani. Yeye moja kwa moja hakufikiria kwamba hii ndio futari yetu, lakini katunda kamtilia ule bana mkononi, kaina Rabbi, mpoze mwanangu kwa sadaka hili, jalia mwanangu hapo kwa sadaka hili. Basi yule akamwambia uuza, akamwambia nimekupa tundako, kenda zake nyumbani. Nena kisikia nyumbani, baada ya muda katiti kapigiwa simu, roho yangu unigonga, kiangalia toka kwa mume kana mwanangu mzee kufa huko, mwanangu mzee kufa, manake wakati wote ukitarajia takufa. Basi katoka mbio kenda, alhamdulillah, kamkuta yule kijana uketizie, unena nina ndaa, unena nina ghafla, yani hakutiwa sindano yao yao yao, na kisa kadha wa kadha zinazoonesha nyuma wako na sasa yao watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaafu kwa sababu ya sadaka. Mwenye kutoa toa nia na dhamiria, insha Allah, nena Mungu ampoze mtu wangu ama nipoze mimi mwenyewe kwa sababu ya sadaka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupitisha kabuli. Yafalu Allahu ma yasha, Mungu fanya atakalo, zile ni sababu. Kwa hiyo sadaka moja katika faida zake kwamba ni sababu min asbabi shifaul mardha, ni moja katika faida za sadaka, Mwenyezi Mungu kumpoza muwee kwa sababu ya ile sadaka anayotoa mwenyewe ama anayotolewa na mtu mwingine kwa niaba yake. Kadhalika miongoni faida za sadaka ni kuwa mtu atakuwa kwenye kivuli cha sadaka yake, yauma la dhill illa dhillu, kama Mtume alivyotuambia, sab'atu yadhilluhumullahu fi dhillihi yauma la dhilla illa dhillu, katika hao man tasaddaqa bi sadaqa fa akhfaha falam ta'lam shimaluhu ma anfaqat yaminu, ni mtu atoa sadaka yake tena kwa siri siri kiasi kwamba hata mkono wa kushoto haukupata habari mkono wa vuli umetoa nne, basi atakuwa katika kivuli cha sadaka yake siku ya ambayo hakuna kivuli kingine. Na kadhalika sadaka ni katika sababu Za kumtenga mtu na moto wa Jahannam. Tumetuambia ittaqun nara walau bishiqqi tamra, epukani moto wa Jahannam japokuwa ni kwa nusu ya tende. Kuna tende nzima, una moya ya wanye, upande akia, upande toa sadaka. Hiyo ni kitu kitoto pekee kitakuwa ni sababu, ikiwa umekitoa kwa ikhlasi, ikiwa ni sababu ya kukuhami na Jahannam. Kwa hiyo hizi ni katika baadhi ya faida wanazoona wametaja takriban faida 15 za sadaka ambazo mtu huzipata yeye mwenye kutoa, hata ule umpao. Na mwisho nikimalizia ni hadithi moja Mtume sama alioinena kwa mnasaba maalum. Kabla Uislamu haujastakiri, haujawa na daula, haukuwa na baitul mal, haukuwa na hazina. Sasa likitokea jambo ambalo lahitajia mapesa, Mtume sama aliwaambia masahaba, akiwaambia masahaba kuna dharura kadhaa, toani. Ikiwa wamekwenda watu wana dhiki, wamevundikiwa, ikiwa kuna jihadi ataka kwenda, ataka kuamirishwa, toani. Wakati mmoja ikatokea dharura kubwa sana, wakaambiwa watu watoe, watu wakatoa. Katika waliotoa walikuwa ni viwango mbalimbali. Kuna watu kama Abubakar radhiallahu anhu alipokoa mali yake yote kayakusanya kayapeka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar akafanya nusu kwa nusu, 50 kwa 100, 50 kaweka nyumbani, 50 kapeka, na kila mmoja. Kuna baadhi ya wengine wakana pishi ya ngano, pishi ya ngano. Sasa katika mujtamai wowote hupatikana watu ambao wao ni wavundifu. Pale Madina Waislamu kuwa na shida kubwa kwa wanafiki, wakawa wale wanafiki hunena, huyu Abubakar kwa nimetoa kutaka kutoa mkuonesha watu tu, kila toao kingi hasalimiki kwao, taka kuonesha watu, taka kuionesha, kuzengia sifa. Aetao katiti, kwani Mungu na haja pishi yake ya ngano ule? Mpaka Mwenyezi Mungu akateremsha aya kwenye Qur'ani ikituambia, alladhina yulmizuna almutawwi'ina almu'minin fi sadaqati walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum adhabun alim. Wale watu ambao huwatia ila na kuwabadilisha aibu wale watoao sadaka katika waumini ambao ni hali yao ni dhaifu, hawana ila kadiri ya kile walichokipata, wao wafanyia stihizai hawa. Mungu alinena inna Allaha la ghaniyun an sa'i hadha, Mungu hataki pishia huyu, yani pishi moja kitu mtu anapeka. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia yaskharuna minhum sakhira Allahu anhum, na Mwenyezi Mungu naye huwafanyia hawa hawa wafanyia istihzai wale, naye walipa kwa istihzai zao. Wallahu ghafur, wallahu walahum adhabun alim, wana adhabu iliyo kali kabisa. Mwenyezi Mungu atawalipa kwa adhabu. Kwa hiyo hawa watu katika kila mujtamai wapo, kila mujtamai hawakosekani watu ambao hawaridhiki na yambo. Kuna namna, kama tulivyoambiwa, ridha nas ghaya la tudrak, kuwaridhia watu wanadamu ni lengo ambalo haliwezekani, haliwezekani. Kwa hiyo mtu asiikere, asiitune kiona umesimama kufanya jambo la kheri, wapujwa zijembe, hayo mambo ni kawaida toka zama hizo za Mtume na masahaba zake. Wewe umefanya lillahi, akuyuwao ni Mwenyezi Mungu ambao yaalamu sirra wa akhfa, ayuwao siri na kilichoshikamana zaidi ya siri. Mtume swalla salam siku moja aliwaambia masahaba, na hii nitakatuli sana akilini, aliwaambia ruba dirhamin sabaqat mi'at alf dirham, yawezekana dirhamu moya ikatangulia dirham 100,000. Masahaba wakaangama, itakuwa ya Rasulullah moya kwa 100,000? Akaambia mtu atakuwa una dirhamu mbili, akasikia ukee wa sadaka akatoa moya katika mbili. Mwingine una malaki ya mapesa katunda tu ikasikilia 100,000 kenda katoa. Huyu mwenye dirham moya ni chache, sio? Lakini yeye ametoa 50 katika 100 ya mali yake, hana nyingine alizonazo ni dirham mbili, ametoa moya katika mbili, amebaki moya. Yani ni sacrifice ya hali ya juu. Mtu ayua mimi hii ndio nusu ya mali yangu, kayatoa yote. Na ule aliotoa laki laki na zaidi ya laki unayo, hata hana habari kama ametoa kitu katika kile alichokitoa. Kwa hivyo hapa malipo angaliwa kulingana na sacrifice ya ule mwenye kutoa. Huyu aliotoa moya una mbili, Yeye thawabu zake zitakuwa kubwa kwa sababu amekaza, ametoa nusu ya milki yake. Kwa hiyo hii madhumuni yake ni kwamba watu wasio sina kitu, watu toa 5,000, toa 500, mimi 50 zangu zifanya nini? Usijere na akwambia kwamba huna kitu, sitie akilini, toa kile ulicho nacho, na ule aliyoko juu ambao ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ayua kwamba ni hakika uwezo wako ni ule ama sio. Yeye ayua Subhanahu wa Ta'ala, yeye atakulipa kwa ile namna ambayo ya dhamiri yako na nia yako. Nimeleta maudhui haya kuwakumbusha. Niliwaambia juma lililopita kwamba yeo tutajaribu kukusanya tutakachokukipata kwa ajili ya kile kikundi cha alfuqara wal masakin. Kuna kikundi kilianza juhudi mwaka jana, na kikundi hiki waliokibuni ni wanawake wenyewe, fikra iliwailia wao wenyewe, wakakibuni, wakazengea msaada kwa baadhi ya wanaume, kwa sababu kuna mahala wanawake huwa hawawezi kukabili tena, kushindwa. Kwa hiyo wakafanya mwaka jana, alhamdulillah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa ukarimu wenu wa moja na mbili, waliweza kuwalisha familia mwezi wa Ramadhani 500 mwaka jana. Kila familia takriban ilipokea chakula cha shilingi 8,000. Nia yao mwaka hunu ni kuwalisha familia 1,000, yani 500 na 500 zaidi. Wale mwaka jana hawatotolewa, watapoa yule yule na wengine 500. Hili litawezekana tu kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na kwa ukarimu wetu sisi. Manake wao wamenena 500 nyingine hawana chochote, watarajia kupata na kufanya juhudi zao kwa kila namna, kuzengea kila mahala, na imani yetu ni kwamba haba na haba huyaza kibaba. Kwa hiyo baada ya sala tutarajia kwa ukarimu wenu tutawapa kile tutakacho kukiweza, na Mwenyezi Mungu atakibarikia inshallah. Juma lililopita niliwaambia kuna siku tutamwalika Dr. Mbarak ambaye ndiye waziri wetu wa afya na naibu wa gavana atuzungumzie kuhusu huu uvumi ulioko Mwinyi, King Fahd ni private ama la. Lakini mimi naliona hako Mwinyi, sikuwahi kumwambia, nimemuona kwa pale, kwa kuwa sikumwambia mapema, simwambii ndo. Lakini juma litakalokuja ukiwa uko amu, utakuya hapa ueleze. Na ni bora baada ya sala ueleze huu uvumi ulioko Mwinyi una ukweli kiasi gani, na uvumi umeenea. Na mimi ninavyojua mimi kwa yakini ni kwamba si namna watu wanenao, yeye mwenyewe atafafanua zaidi siku hiyo atakapokuwa tayari inshallah. Alhamdulillah bari'ul mamul ni'ami alladhi la radda lima qada wa hakam الحاكم الخلق بالفناء والعدم، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فالكيس من دان نفسه وعمل ما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأمانية. وصلوا على نبيكم، فإن الله سبحانه وتعالى أمركم بالصلاة عليه، فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، خصوصا منهم بلاس العريق أبي بكر الصديق، ويناطق بالحق والصواب أمير عمر بن الخطاب، وعن كامل الحياء والإيمان أمير سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب أمير سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية العشرة الكرام البرة والذين بايعوا نبيك تحت الشجرة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمة وخير أيامنا يوم لقائك. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Amu TV, the stories behind the scenes.